Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
Kabla ya kuangalia video hii huwa kuna matangazo yanajitokeza, usiskip yale matangazo, sababu ndo moja ya kutusaidia sisi na hao vijana wengine walioko mitaani kupata shilingi mbili tatu ili waweze kuendeleza maisha yao.
Ikawa kidogo hata ikinyesha mvua ndani ya mvuji wala nini. Yule jamaa akaniambia, ndugu yangu, mimi nashukuru kwa palipofikia, we fight kwanza mambo mengine, mimi pale biashara bado sasa hivi na wakati za ujenzi. Kweli mimi ikawa nimekaa kijijini, sema uzuri, baada ya kukaa pale mimi naamini nilikuwa mwaminifu zaidi, nilikuwa naaminika. Nishafanya biashara nyingi za watu. Na mimi nilikuwa naamini kwamba siku zote mtu hata kama una kitu ila ukiwa mwaminifu unaweza ukafanikiwa katika maisha yako.
Bana, hongera kwa hilo mzee.
Mimi nashukuru bro.
Ni vigumu sana kukuta mtu ana maisha magumu au mazingira magumu asiwe na tamaa alafu akawa na imani na Mungu. Baada ya wewe kumalizana mambo ya ujenzi wa nyumba nini, ukaongea na bwana urudi kwenye kazi.
Kiukweli baada ya kuongea naye akaniambia, mimi bado sijafikiria kufungua biashara tena bado, kwanza kwa sababu unajua ujenzi nyumba, kweli alijenga nyumba ya kisasa kama za mjini, amejenga nyumba ya kisasa na nyumba kweli imegharimu hela nyingi.
Kwa hiyo kipindi wewe unawezeka nyasi kwenye nyumba ya bibi, na jamaa pia alikuwa amepata pesa na yeye anarekebisha nyumba yake.
Ndio, ndio.
Okay.
Kwa hiyo ikawa nimekaa pale, ikafikia hatua mtendaji wa kijiji pale nyumbani akaniamini. Japo elimu yangu darasa la saba mwaka juzi, bado japo kwa elimu yangu ilikuwa darasa la saba, lakini kwa uaminifu niliokuwa nao alikuwa anaweza ananiachia ofisi ile ya kijiji, yeye mwenyewe alikuwa anakaimu mtendaji wa kata, ofisi ya kata. Kwa hiyo matatizo, baadhi ya majukumu mengine nilikuwa namsaidia pale kijijini ya kiserikali, nilikuwa na kutokana na uaminifu niliokuwa naye, kwa sababu ilikuwa kama mtu anakuja labda nataka nimwandikie summons, labda nilikuwa nampigia simu kwamba labda mtendaji amekuja mtu hapa na moja mbili, ananielekeza andika kichwa cha habari kinaandikwa hivi, mgonga muhuri chini, mfunga pini, mpe, atakuachia labda hela ya karatasi hiyo, ndio kidogo itakuwa inakusaidia wewe. Ikawa naendesha pale shughuli za ofisi mpaka ikafikia hatua nikaaminika, nikawa kwenye wajumbe wa halmashauri ya kijiji pale kijijini.
Bana.
Nikaaminika na elimu yangu ya darasa la saba. Lakini naamini mwaka gani baada ya kuingia Rais Magufuli ikaonekana pale sasa kukaimu ofisi ya mtendaji inatakiwa afike mtu form 4. Sasa mimi form 4 sijafika, nilishaishia kidato cha kwanza tena sikubahatika kufanya mtihani ule wa kuingia kidato cha pili, sikufika kweli. Nikakosa na fursa ile kwa sababu alikuwa mtendaji alipata ofa pale itakuwa kama miezi 6 akaimu mtu ambaye amefikia form 4. Kweli mimi sikuweza, nikatoka pale ikawa nimetolewa kaingia mtu wa form 4, ila nilikubalika sana.
Bana pole, maana kila ulipokuwa ukijaribu kufika panaenda vizuri, lakini mwisho wa siku panakuwa pabaya. Vipi sasa hapo wakati huo mama ulikuwa tena una feedback na mama au ilikuwaje?
Feedback na mama naamini kwa nimekuja kukutana naye, yani tayari nishapoteza ndoto za kusoma kama miaka 4 mbele hivi. Baada ya mikasa mikasa yote niliyopitia, mama akaja kurudi. Lakini mama amekuja kurudi, naona tayari alishapotea yani ameshaharibikiwa kisaikolojia kutokana na maisha. Kwanza alitarajia mwanae mimi nisome, kwa sababu ukizingatia mimi marehemu babu yangu, ili jina la Selemani naamini ni jina lilikuwa la marehemu babu yangu, alishawahi kuwa mwalimu wa shule ya msingi zamani sana, ila alifariki babu yangu. Naamini hata milasi nini, naamini washazulumikaga, yani muda mrefu sana washazulumikaga.
Pole sana.
Bibi yangu yeye yupo tu mjane toka miaka hiyo, hajawahi kuolewa na hajawahi kufikiria kuolewa, yeye yupo.
Kwa hiyo mama alivyorudi akakukuta kijana umekuwa mkubwa na tayari unavyosema kwamba ulikuwa umemuona ameathirika kisaikolojia. Alikuwa ameathirika kisaikolojia kivipi? Yaani alikuwa anaonekana kwenye mazingira yapi hasa?
Kwanza kabisa alikuwa yani, kwanza nasema kwa vile imenibidi, ni vitu ambavyo vinaniumiza moyoni mwangu. Alirudi yeye ikawa ni mtu wa pombe, mama pombe pombe pombe, yani naamini alikuwa anakunywa. Kuna siku aliwahi kuniambia, mwanangu, mimi nakunywa sio kama napenda, maisha ndo ananifanya ninywe pombe.
Pole sana ndugu yangu.
Maisha ndo ananifanya mwanangu niwe hivi, niwe pombe. Sikutamani mwanangu wewe uwe katika mimi nitamani mwanangu wewe usome. Naamini wewe kwanza kwa story niliyokuwa napata mwanangu wakati nipo huko, naamini kabisa wewe ulikuwa unafuata nyayo za marehemu babu yako. Marehemu babu yako alikuwa mwalimu. Mimi naamini mwanangu ungesoma wewe ungekuwa msaada wa familia hii nyumbani hapa. Kwa hiyo nakunywa hivi naumia. Kwanza natakiwa mwanangu unisamee, najua mimi na labda ningekuwepo toka miaka unasoma shule ya msingi nipo kijijini, huenda ningejitahidi hata shule ya kata hapa hapa kijijini ya kwetu hii Lindi Day. Naamini mimi ningefanya juu chini hata shule ya kata ningekupambania, ungeenda ungesoma, lakini naomba unisamee bure mwanangu, nakunywa hivi sio kama napenda.
Baada ya kuambiwa maneno mazito ya mama, wewe ulijisikia vipi?
Kwanza nilitakiwa niseme kwamba siwezi kumlaumu mama kwa sababu hapa anachotakiwa kumuomba ni Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu ameumba binadamu, sio kwamba wote ndo tuwe na maisha mazuri.
Na kipindi hapo nyuma mama alikuwa akinywa, alikuwa analeta matatizo au ilikuwa inatokea vipi yani? Mama akishalewa.
Matatizo alikuwa analeta matatizo tena mazito. Ehe, ilifikia hatua pale kijijini, yeye ilikuwa hakuna mtu ambaye anaelewana naye kwa sababu alikuwa akinywa ni yeye ni kutukana kijijini. Lakini mimi naamini kwamba yote alikuwa anafanya yale kutokana na maisha maisha ambayo ameyapitia na ambaye anayaona anapitia mtoto wake. Ehe.
Eh bana, baada ya mama kukwambia vile iliendelea vipi sasa?
Baada ya mama kuniambia vile, nikasema sina jinsi mimi kwa vile nimezaliwa mtoto wa kiume, inatakiwa sasa nipambane kama mtoto wa kiume, sina jinsi. Ehe, nikasimama kama baba wa familia, bibi, mama, ehe, mimi nihangaike, nalima vibarua, ehe, nikipata chakula napeleka nyumbani, nahangaika, ikafikia hatua nikapata mtaji, kama ilipata mtaji kama wa 30,000, nikafungua bango pale pale Magengeni, nikawa nauza sigara, biskuti, ehe, nikawa nimeliendeleza ile bango, ikawa nafikia hatua nikachukua mpaka ndoo ya mafuta, napindua nyanya nauza.
Eh bana, hongera sana.
Ya, nashukuru. Lakini baada ya kupata changamoto, nilikutana na changamoto nyingi sana kwenye biashara. Unajua unafanya biashara, unakutana na changamoto nyingi. Kwa mpaka sasa hivi hapa bado nimefanya biashara za watu, lakini najua changamoto za biashara. Ukiwa mfanya biashara, changamoto zipi unakutana nazo? Nazifahamu kwa sababu nishafanya biashara za watu nyuma hapo.
Baada ya kumuona mama tayari aishaathirika kisaikolojia, haukuwahi tena kufikiria kumuuliza juu ya baba?
Kiukweli sikuwahi kufikiria kumuulizia kwa sababu sasa kitu nilichokawa nacho mimi mbele sasa, mbele ya maisha yangu ni nipambane. Ehe, nipambane niweze kumsaidia mama. Hata kama mama anakuwa anakunywa pombe, mama atabaki kwa mama. Mzazi ameharibikiwa, natakiwa mimi nilipe fadhila kwa sababu yeye ndo amenileta duniani. Ehe, niweze kuhangaika nijue namtunza vipi mama yangu, nimtunze vipi bibi yangu ambaye yeye naye amepambana mpaka kufikia leo hii Selemani nafikia umri huu, bibi yangu amepambana kwa kiasi kikubwa sana. Sikuwahi kumuulizia kiukweli. Ehe, kilichokafanyika kweli nilijitahidi, ila kabla sijajitahidi kuna kitu kiliniumiza zaidi ya miaka miwili. Changamoto nimekutana naye, nimeumwa sana, nimeumwa zaidi ya miaka miwili.
Uliumwa nini hiyo?
Naamini kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa ushirikina. Naamini asilimia kubwa sema ni vitu ambavyo haviaminiki. Ehe, kwamba hata serikali vitu vile hawavikubali. Lakini mimi bro nimeumwa, ilikuwa naumwa pale kijijini, yani kwamba anaweza kichwa kikianza kichwa, watu wanakuja wanaume zaidi ya 10 wakinishika wote na wamwaga kwa nguvu zinazokuwa zinakuja za ajabu. Lakini ile yote naamini ilikuwa na michezo, ilikuwa ni michezo ya watu, baadhi ya watu.
Unahisi ulichezewa hiyo wakati gani hasa?
Nahisi nilichezewa hiyo kwa wakati muda huo nafanya biashara. Ehe, kwa sababu mimi nilikuwa na, yani naamini kama mimi nina nyota ya kufanya, nina nyota ya biashara. Enzi nafanya biashara ya yule mwenye duka, ikawa nimelikuza yule duka mpaka kufikia hatua fulani. Enzi na nimeanza biashara yangu mwenyewe, nilianza na 30,000, lakini nikafikia hatua biashara yangu nikajitahidi nikapambana, ikafikia mpaka kwenye hatua fulani. Lakini changamoto ilipofikia kwenye hatua fulani biashara yangu ndio nilipoanza kuumwa kwamba pesa ile yote nikajua nimejiuguzia, ikafikia hatua nikakaa sawa mwaka wa kwanza, lakini nikapambana, ikawa nimehangaika tena mihangaiko mingine, kosa nilipokawa nikipata hela, homa ile inakuwa inajirudia, homa kweli. Ehe, ikaenda.
Watu walikuwa wanakwambia baada ya kupona pale, watu walikuwa wanakwambia vitu unavyofanya.
Ya, ni kweli alikuwa ananiambia baadhi ya, kuna rafiki yangu mmoja huyu naamini alikuwa karibu sana, tofauti na japo unajua unaweza japo kuna ndugu nilikuwa naye, baadhi ya ndugu ya hewa kwenye familia ile kuna ndugu labda huyu mama yako na huyu wana uhusiano fulani, ila wale ndugu walikuwa wanijali, ila nashukuru marafiki kutokana na baadhi ya watu nilikuwa wanaendeshana vizuri walikuwa wananisaidia. Ehe, kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Mohamed Ali, jina maarufu Welasoni. Huyu jamaa namshukuru sana sana, sana tena sana, sina cha kumlipa. Huyu ndo amehangaika mpaka kufikia hatua mimi nakaa yani mpaka kufikia hatua hii leo na mwaka wa pili ile homa haijanirudia. Kuna mahala alihangaika kwa akanipeleka kwa kunipeleka kwa mafundi.
Wewe mwenyewe hiyo hali ilikuwa ikikutokea ulikuwa unajisikiaje?
Hiyo hali ikinitokea, yani kwanza kabisa naweza ikanitokea niko nyumbani labda nimekaa tu, Yaani ghafla tu kichwa inakuwa kinawaka moto. Yaani nakuwa na nguvu za ajabu, natamani kukimbia, aidha naweza nikakuta kitu pale nakuwa nangoa na bomoa bomoa. Yaani nakuwa fujo, yaani nakuwa kama kicha nataka kukimbizwa kichaa. Kwa hiyo watu asilimia kubwa walio kwa karibu wanakuwa wananidaka kunishika, lakini hata wakawa wanaume 10 wana nguvu kiasi gani, nilikuwa na uwezo na wamwaga. Ikafikia hatua mpaka napelekwa hospitali na chomoa sindano ya kutuliza maumivu, nichomoe sindano nipate usingizi angalau kwamba ni kutuliza nguvu zile. Ehe, ila nashukuru baada ya kupelekwa niliko kapelekwa kwa mafundi huko, nashukuru Mwenyezi Mungu, huu mwaka wa pili nashukuru naishi vizuri. Ehe, na hata kama napita labda naambiwa mbaya wako fulani alikuwa anakufanyia hivi, mimi naamini kwamba siku zote Mwenyezi Mungu ndo anayeweza kunani kuhukumu. Mimi sijawahi kumkasirikia watu na kwa mafundi unaambiwa, kwa sababu asilimia kubwa mafundi naye unaambiwa kwamba labda mafundi hao ni wachonganishi. Lakini mimi huwaga sijataka naambia labda mchawi anayekufanya vitu hivi mtu fulani. Sijawahi kumkasirikia mtu mimi nacho.
Hujawahi kuambiwa kwamba anayekufanyia hivyo ni bibi yako?
Kuna unajua nishawahi kuambiwa.
Ulijisikiaje ulivyoambiwa hivyo?
Kweli nilijisikia, kwanza nilijisikia vibaya, lakini nikapiga moyo konde, nikaamini kwamba mimi mtu ameweza kunilea wakati niko mdogo, hakuweza kunifanyia ubaya, labda anapika chakula, hakuweza kunitilia sumu kuniua. Sasa hivi naweza kuwa msaada kwake yeye, lakini leo hii kweli yeye aweze kunigeuza mimi, labda kuna watu wanamshawishi labda wanitoe mimi, labda wakafanyie wakafanikiwe watu, labda mimi nikawa kitu kile napinga. Sio yeye tu, labda watu kibao kijijini pale wanaambia mtu fulani, labda kwa waganga ukipita wanakuambia mtu fulani fulani, hao wanashirikiana, lengo wewe upotee, wao waweze kufanikiwa. Lakini mimi waga yale yote siajaji na wasemaga kwamba mganga wewe kama mganga, mimi nimekuja kwako, ninachotaka mimi unitengeneze niwe fiti ili nikaweze kuendelea na maisha yangu pambana. Hayo mengine anayejua ni Mwenyezi Mungu.
Tukirejea hapo nyuma ni kwamba mama tayari alikuwa ameathirika kisaikolojia, vile vile bibi alikuwa na maradhi na wewe pia ulikuwa unaumwa, ina maana familia nzima mlikuwa mnaumwa. Hivi haikuwahi kutokea wewe na mama labda kwa pamoja, mama akanywa alafu na wewe ugonjwa ukapanda kichwani?
Ishawahi kutokea mama alikuwa amelewa, na mimi tayari homa ishapanda.
Ilikuwaje?
Kweli naamini baadhi ya majirani hata kama walikuwa wampendi mama, ila kutokana na jinsi nilivyokuwa naendesha na mimi na majirani pale kijijini, watu wengi kwanza walikuwa wananiambia mama yako tushachoka tabia zake za pombe, akinywa anatukana ovyo nini, lakini watu tunamvumilia kwa sababu ya wewe, watu tunakuonea aibu wewe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaaminika na unaishi vizuri na watu kijijini. Hata likitokea tatizo kwa watu wengine wewe unakuwa mstari wa mbele. Kwa hiyo ina maana watu tunakusaidia, tunajitoa kwa sababu yako wewe, sio kwa ajili ya mama yako. Ehe.
E bana, pole sana. Ehe. Hapo sasa harakati nzima, maana leo hii tunavyoongea na wewe tuko hapa Dar es Salaam. Harakati zilikuwaje mpaka wakafika huku Dar es Salaam?
Kitu cha kwanza
Na ilikuwa ni muda gani mpaka umeanza safari ya kuja huku Dar es Salaam?
kabisa, baada kuna rafiki yangu pale pale kijijini ambaye nilikuelekeza anaitwa Mohamed Ali ambaye ni Welasoni. Baada ya kupitia zile changamoto zote, huyu naamini ni kidogo kwangu, mimi namchukulia kama ni mzazi wangu upande wa kiume, kwa sababu ni mtu ambaye ananishauri vitu vya msingi na ni mtu ambaye mmojawapo japokuwa hana ila anajitoa kwa kile ambacho anakipata kiasi, anajitolea kwangu mimi. Ehe, kwa hiyo baada ya kukaa kijijini pale akaanza kitu cha kwanza akaniambia, ndugu yangu, kwa palipofikia huyu mama yako, kwa vile tayari ameshapotea kisaikolojia, kwanza inabidi tutembee naye kwa mafundi, inawezekana labda pombe hii tukaweza kumdhibiti akaacha. Ehe, anaweza akatulia akawa msaada kwa bi mkubwa hapa nyumbani. Kweli alinishauri, tukapita kwa mafundi na bi mkubwa. Ehe, kidogo tukapata fundi akamsaidia, pombe ile kawa amepunguza unywaji yule, inaweza akakaa na kwa wiki labda anakunywa mara moja. Kwa hiyo alikuwa anapata muda wa kuweza kufanya shughuli zingine za kumsaidia bi mkubwa pale nyumbani kama kuchota maji, kupika nini.
Kwa mtazamaji ambaye hajui, unapozungumzia fundi unamaanisha nini?
Fundi ni mawichi doctor, yani ni waganga wa kienyeji. Ehe, yeah. Kwa hiyo ikawa staili hii imeenda vile, bi mkubwa akatulia. Mimi ikawa kuna mwaka nikawa nimeenda kuna shamba lao la ulisi alilokaacha marehemu baba yake mama, nikaenda kule nikafyeka lile shamba kumwandalia shamba mama. Kweli nilipofyeka shamba lile, mama akaanza kulima shambani,
Ina maana baada ya kwenda kwa waganga mama tatizo la pombe likapungua au likaisha kabisa?
lilipungua, anakunywa, yani anakunywa, amepunguza ile kasi ya unywaji, kwamba anapata hata muda wa kufanya kazi za kimaendeleo anapata kwamba
Anakunywa aina gani za pombe hasa?
kwa kijijini kule ni pombe za kienyeji hizi. Ehe, kuna sijui kama mnasikia korosho hizi. Sasa korosho kuna matunda yake yale. Yale matunda yake ukishakonyoa yakianikwa ndio inaitwa kochoko. Kochoko zile wanaloweka, baada ya kuloweka kwenye majaba Wanapika, unapika ndio inatoka pombe ya.
Ndio inakuwa pombe. Okay. Ehe, baada ya mama kuanza sasa shughuli za kilimo ilikuwa vipi tena hapo?
Ikawa anaanza shughuli za kilimo, ndipo yule rafiki yangu akaniita tena kwamba ndugu yangu hapa palipofikia hapa kijijini wewe ushatumikiwa sana, ushawatumikia watu sana, lakini hakuna ulichokipata. Mwisho wao unafanya kazi bure, hakuna unacho malipo na kwa hakuna. Wewe unajitoa, unaaminika sawa, sikatai kwa unaaminika, unapata labda hela unasaidia labda 2000 shilingi ngapi 5000 ya kula. Lakini wewe sasa hivi umri unakwenda, ukizingatia sasa hivi wewe una miaka 24 hapo ulipo, kwa sababu mimi nimezaliwa mwaka 1997 na miaka 24, umri unakwenda, itafikia hatua wewe unatakiwa umiliki familia. Ye, na una maisha kumiliki familia. Usisikie si wenzako tunamiliki familia kwa sababu ni kijiji, tumeshakulia kijijini, mazingira ya kijijini. Ukikaa hapa kitu cha hapa hakuna kitu cha maendeleo isipokuwa labda hapa ni kutaambiwa upose ukae na mwanamke, afu maisha yako bado ni maisha magumu, unapitia maisha magumu, ukaongeza maisha magumu zaidi. Kwa
Baada ya ushauri ule,
baada ya shauri hilo kweli mimi nikakaa, niliumia sana. Nikakaa niliumia sana, nikasema hapa sina jinsi ya, nikamuuliza kwa hiyo nifanyaje blaza? Akaniambia cha kufanya ndugu yangu, mimi ndani nina pesa shilingi 15,000 ndani mwake. Hapa cha kufanya wewe, na mimi mdeo nilikuwa na kuku. Nikauza kuku wangu wawili nikapata pesa shilingi 15,000. Jamaa akaniambia mimi ndugu yangu nakupa. Hii pesa mimi nakupa, najitoa kwa sababu mimi na wewe tumeshacheza toka muda mwingi. Japo mimi nilikuwa mkubwa, wewe ulivyokuwa unafanya biashara za watu, mimi nilikuwa nikikwama nikija kwako unanisaidia, baadaye kile kitu nakirudisha ili biashara za watu na wewe uende sawa. Sasa na mimi fadhila zangu japo sina uwezo wa kukusaidia moja kwa moja, ninachotaka nikushauri mimi, wewe pambana. Akanipa simu kwanza, kisimu ambayo naitumia. Bahati mzuri kule nilibahatika nikapataga namba ya NIDA nikasajili line yangu. Nikaweka line. Akaniambia cha kufanya ndugu yangu, wewe mimi naamini kwamba mjini siku zote wapo watu wenye pesa zao. Kwa na wapo watu wenye pesa zao, kama watu pesa zao labda wengine wanatafuta watu waaminifu kama wewe. Na ukizingatia wewe tayari una chemistry ya kufanya biashara, labda una chemistry ya kufanya biashara. Inawezekana watu kule mjini wapo mabosi wenye biashara zao kubwa kubwa, wanakosa watu waaminifu kama wewe wa kuweza kufanya nao biashara, wa kuweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo inawezekana ukaenda ukaaso sana zaidi ya miezi kadhaa usikutane na watu au watu usikutane nao. Kitu kikubwa mjini ndio uvumilivu. Kwa hiyo kitu cha msingi mimi nakushauri unganisha, kama una nguo zako mbili tatu, wewe nenda mjini. Hata kama una ndugu wewe nenda mjini. Nenda mjini utahangaika wewe mtoto wa kiume.
ilikuwa ni muda gani huo sasa kipindi anakushauri uje mjini?
Ilikuwa ni mwaka huu 2021, ilikuwa mwezi wa pili. Ndo jamaa akanikalisha kitako, akanishauri vitu kama hivyo. Nikamuelewa, mimi nikaweza kumuelewa. Nilichotumia mimi kwanza nikakaa na bi mkubwa kwanza, siku ya kulewa wala nini, nikamwelekeza bi mkubwa, angalia maisha jinsi maisha tunayopitia. Alafu mimi umri nayo unakwenda miaka 24 sasa hivi. Inawezekana na mimi labda nataka niwe na familia, lakini nashindwa kuwa na familia, naangalia kwanza mazingira yaliyokuwepo hapa nyumbani. Uzingatia maisha magumu. Alafu kijijini maisha magumu kweli. Huwezi ukawa na familia maisha yakawa hayaeleweki. Utamchukua mtoto wa watu kwao ukakaa naye pale ukawa unamshindisha njaa. Bora nikae mwenyewe nishinde njaa mwenyewe kuliko unaenda kumchukua mtoto wa watu kwao, labda alikuwa anakula kidogo, alikuwa maisha yanaendelea vizuri, alafu unakuja naye pale mazingira hayaeleweki, mtoto wa watu unamkalisha na njaa. Ile inakuwa kwangu mimi naona kwanza dhambi. Kweli bi mkubwa akanielewa, akaniambia sasa unafanyaje? Mama bibi mkubwa, na pesa hapa nataka kuondoka. Kwa vile chakula mlishavuna, mahindi hapo hapo yatawavuteni hayo, mimi acha niondoke nikahangaike. Kama kuna nitakachokuwa nakipata, namba yangu hii, aidha rafiki yangu mkubwa mtu fulani, mnaweza mkaenda kwake, bwana na shida ya kuongea na ndugu yako, atanitafuta mimi, nitawasiliana na nyinyi. Kwa nitakachokipata nitaweza kujua, nitajua jinsi gani nikigawanisha ili niweze kusaidiana na nyinyi. Ndio.
Basi ndo safari ikaanzia hapo kuja Dar es Salaam.
Safari yangu ikaanzia hapo.
Dar es Salaam ulivyokuwa unakuja sasa, ulikuwa unajua kabisa unakuja kufikia kwa nani?
Kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, mimi sikujua kwanza nakuja kufikia kwa nani. Kitu nilichokuwa kitumia mimi nisema mimi ngoja niombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaomba Mwenyezi Mungu kweli, nikapanda gari kutoka pale kijijini mpaka Masasi mjini. Masasi mjini pale nikaomba kwenye gari moja, si jina nimelisahau, Nikamuomba yule anayekatisha tiketi kwamba bwana wewe, mimi nina shida nifike Dar es Salaam, lakini nauli yangu nilikuwa naye hapa ni pungufu, madam nilishaambiwa nauli 23,000. Ehe, na muda huo mimi nilikuwa na 30,000 kama 30,000 kutoka kijijini mpaka Masasi mjini nauli shilingi 3,000. Ikawa nimebakia na 27,000. Nikamuomba mimi na 20,000, lengo nifike Dar es Salaam. Kweli jamaa akanielewa, japo alinitupa siti za mwisho. Si unajua, nikasema mimi mwanaume mimi nakaa popote, hata kama siti za mwisho ninakuwa unarushwa rushwa, mimi nakaa ili mradi nikafike. Kweli nikapata tiketi, nikaingia kwenye gari. Baada ya kuingia kwenye gari nikafika pale mpaka stendi mpya, stendi ya Magufuli. Nimefika pale ilikuwa majira kama ya saa 12 hivi. Jicho limeniiva kwanza, nimetoka ndani mule stendi, nimekaa, nimetoka nje. Baada ya kutoka nje nimekaa sehemu, nimekaa kweli kwa muda mrefu kama lisaa hivi mpaka saa moja moja. Kuna mshikaji mmoja hivi, yeye ni bodaboda. Nikaona akanifuata mpaka padogo, vipi unaenda wapi? Mimi nikamuelezea bro, mimi nina 1 2 3, nimetoka mkoani nimekuja huku kwa lengo la kuja kuhangaika. Ehe, sina ndugu sina nini. Sasa ndugu yangu akaniambia baba, ndugu yangu nakujaje mjini bila ndugu bila nini? Ndio mnatafuta lawama hivi kwamba labda mkutana na watu washinda kuwasaidieni. Nikamwambia hamna bro, unajua maisha mtu yanamfanya kwamba hangaike. Mimi hiyo nifanyie ni maisha tu, sio kama ingekuwa kijijini kuna maisha mazuri au labda familia yangu kidogo kijijini ina labda mashamba ya mikorosho. Mimi bwana nisingekuwa na tamaa kuja huku, na mimi ningefanyia kazi mashamba yale, na mimi ningetoka kupitia mashamba yale ya mikorosho, ila mashamba ya familia yangu hayana. Ndio maana nimekuja kuhangaika huku. Kweli jamaa kwa moyo wake akanichukua, akanipokea, akaniambia twenzetu ghetto. Katoka naye mpaka nyumbani kwake, akaniacha kule, akaniachia hela msosi, akaniambia mimi bado muda wa kulala hapa saa 6 nitaingia, naingia road. Kweli nimekaa pale mpaka saa 6 jamaa akarudi, tumelala. Asubuhi yake akaniacha pale,
Jamaa anaitwa nani?
jamaa yeye jamaa anaitwa nani? Mohamed Musa. Ehe, ni mkazi wa hapa pa Mbezi. Alinipokea. Ndio aliyenipokea. Kweli kawa nimekaa kaa mpaka ikawa siku ikifika, ni kwa vile kijijini nilikuwa na uzoefu wa kuendesha bodaboda, kwa sababu ananiambia sasa mimi nitakusaidia sehemu ya kukuhifadhi, mazingira ya kula ndugu yangu inabidi ujihangaikie. Kwa vile kijijini nimetoka na uzoefu na uwezo wa kuendesha bodaboda, ehe, kwa siku ikifika nikiona muda umeenda, ngoja niingie kijiweni kwa mshikaji, oa mshikaji niachie basi niruke hata abiria wawili na mimi niunge nipate kuona mchana labda na jioni. Kweli jamaa kwa kiroho, ikifika mchana nikimwendea ananiachia pikipiki, napakia abiria na napeleka, nikishafika abiria wawili ananiambia ngoja niendelee, si unajua vyombo vya watu.
Ebana, hongera sana kwa Bwana Mohamed kwa kukusaidia wewe mpaka hapo na tunapoendelea na stori hii.
Na mimi namshukuru sana kwa sababu ni vigumu sana kupata mtu kama yeye. Hivyo hivyo mpaka hatua hivi karibuni akanipanga, ndugu yangu, mimi nimekusaidia sawa, lakini mimi muda ule nilikuwa familia yangu, mke wangu ameondoka ameenda mkoa.
Toka amekusaidia mpaka hapo alipokuwa anakuambia ilikuwa ni muda gani yani? Kama miezi mingapi hivi?
Naamini napata mwezi na kitu hivi. Napata mwezi na kitu. Kwa hiyo juzi juzi akaniambia kwamba ndugu yangu, sasa inatakiwa ufikie hatua tafuta support kwa njia nyingine, kwa sababu mimi nilikusaidia muda ule, familia yangu ilisafiri. Kwa hiyo nikaona mwenzangu, mwanaume mwenzangu umekwama, ngoja nikustiri. Kweli mimi nikasema sio vibaya, mimi nashukuru umenipokea kweli. Kuna kwa kweli mke wake amesharudi nyumbani kwake na yeye amepanga chumba. Kuna mtu mmoja tu nikakutana naye nikamuomba, yeye yupo tu kama mshikaji na yeye nikamuomba kwamba wewe, mimi naomba hifadhi kwamba niwe nakuja kwako nalala, asubuhi mimi labda naingia kwenye michakato. Jamaa akaniambia fresh, mimi najua si wote wanaume, hifadhi kuhusu hifadhi ya kulala utapata, ila mazingira mengine kama ulivyonipanga wewe unahangaika, maisha mengine yanaendelea mpaka utakapokaa sawa. Kwa hiyo ndio nipo kwa mshikaji mwingine anaitwa Juma. Kwake yeye naenda kulala. Asubuhi nikiingia kijiwe kwenye bodaboda naomba pikipiki na ingia barabarani napata hela kula, siku zinaenda.
Kwa hiyo mpaka hapo unavyoongea hivi sasa ni kwamba unapata msaada tu kwa watu kwa kukupa pikipiki ili uweze kuendesha maisha yako.
Ya, napata msaada na kwa watu, na wakinipa pikipiki nikipeleka abiria napata hela ya kula. Na yupo kuna dogo mmoja hivi, huyo ni rafiki yangu na yeye ni bodaboda. Naamini yeye naye kuna watu yeye ananisupport siku moja moja, ananiletea bro hiyo 2000 hiyo, hata nisipo mwazima pikipiki 2000 hiyo, si unajua hivi vyombo vya watu nashindwa kukupa, tunatafuta hesabu mikataba.
Mbali na hayo, una kipaji cha kufanya kitu gani hasa?
Mbali kipaji mimi kwanza wakati nipo kijijini, kwanza kule mimi nilikuwa naimba. Ehe, na hata studio za kule kijijini Nashukuru nishawahi kurekodi baadhi ya nyimbo kadhaa na nyimbo kama 4.
Na zote ulisharekodi kila kitu?
Zote nisharekodi kila kitu. Zipo. Ila kuna baadhi ya nyimbo wakati nipo kijijini wengine wananiambia kwamba dogo, hizi nyimbo upeleka hata redio ya kijijini, kwa sababu hii nyimbo kuna nyimbo kama mbili, hizi nyimbo ni yani nyimbo moja kali sana. Lakini
Wimbo gani ambao ulikuwa unahisi wewe huu ukitoka utakusaidia, yani utakupa njia ya kutoboa maisha au njia ya kufanikiwa kimaisha?
Nyimbo ya kwanza naweza nikasema kuna nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Kilio. Hii nyimbo kwanza niliimba kihisia sana, japo na masuala ya mapenzi, lakini nilizungumzia kwamba vitu labda vinaweza kumtokea, ambavyo vinaweza kumtokea mtu yoyote ambaye vimewahi kumtokea, kwamba atakayesikiza hii nyimbo kwamba ile imemtokea au yani sio shuti kwamba imenitokea mimi, hapana. Mimi niliandika kitu ambacho kwamba kwenye jamii inaweza ikaja kutokea au imeshatokea.
Kwenye hizo nyimbo zako hakuna wimbo ambao unaelezea maisha yako?
Upo, lakini sijawahi kurekodi kwa sababu tayari mimi na asilimia, kwa sababu naandika mwenyewe nyimbo zangu, nishaandika, zipo nyimbo, ninazo nyimbo kibao ambazo zinazungumzia maisha, lakini sijawahi kupata nafasi ya kwenda kurekodi.
Kwa hiyo una uwezo wa kuandika wimbo mzima mpaka ukakamilika?
Ya, na uwezo wa kuandika nyimbo mzima na mpaka zikakamilika. Ya, na wakati nipo kijijini nashukuru niliwahi kuwa na simu kismart fulani hivi. Kile kismart nilishawahi kuingiaga kwenye Instagram. Kuna baadhi ya namba za wasanii wakubwa wakubwa nilishawahi kuchuaga mle kwenye Instagram. Baada ya kupoteza ile simu namba, nashukuru mpaka leo ninazo. Baadhi ya wasanii nishawahi kuwapigia, akiwemo Aslay, akiwemo Marioo, akiwemo Chege. Hawa wasanii mimi nishawapigia. Chege nishampigia mpaka juzi juzi kumuelekeza, bro, mimi natoka mkoani, sina ndugu hapa da, ni moja mbili, nahitaji unisaidie niwe chini yako. Bahati nzuri au bahati mbaya, yeye aliniambia kwamba ndugu yangu mimi sijafikiria kumiliki labda kummanage msanii. Huyu Marioo nilimpigia akaniambia kwamba kwa wakati huu mimi siwezi labda siwezi kumsaidia mtu. Yani aliniambia kwamba siwezi kumsaidia mtu kwa sasa hivi kwa sababu Aslay yeye nishaongea naye mpaka muda ule wa corona, akaniambia ndugu yangu sasa hivi muda wa corona labda nitafute wakati ujao.
Na Aslay?
Nimemtafuta nilivyokuja da huko nikampigia tena, ndio muda ule ilikuwa sikukuu gani ile ya Pasaka kama siku, nini sijajua mwezi wa ngapi hiyo. Ili kulikuwa na siku, akaniambia sasa hivi muda wa sikukuu nitafute siku nyingine. Kweli mimi sikuchoka nikamtafuta kwa sababu sasa nimeanza kwa Aslay ndio msanii ambaye nimeanza kumtafuta kwa muda mrefu. Lakini mpaka hatua ya mwisho nimekuja kumtafuta akaniambia ndugu yangu mimi na mambo mengi siwezi kuwa na mtu kwa sasa hivi. Da, kweli niliumia sana kwa sababu na mimi nilikuwa na imani kwamba naweza, njia za kutoka zipo nyingi, na kwa vile na uwezo wa kuimba na uwezo wa kuandika, niliamini kwamba nikisogea sehemu husika kama huko ambako wasanii wapo kibao naweza nikapata support. Lakini kilichonitokea da, siwezi kusema sana kwa sababu ndio vile tena wao washatoka basi.
Bana mtazamaji wa Emotion Studio TZ, nadhani mkasa mmeweza kusikia ukaelezea maisha yake, harakati zima zote alizopitia na mpaka hivi sasa amefikia hatua ya kufika hapa Dar es Salaam na amewasiliana na hao wasanii ambao kakutajia au kakuelezea, lakini feedback au backup alizoipata ni mbovu, yani hajapata msaada wowote. Sasa ndugu yangu, mi naomba tufahamu kitu. Kwa sasa unahitaji nini hasa?
Kwa sasa hivi naweza nikasema mimi kwanza nahitaji mambo mawili kabla ya jambo moja. Jambo la kwanza, kama nitapata mtu wa kuweza kunisaidia nikapata tajiri labda na biashara zake, mimi nina uwezo na, yani namuahidi kwamba kama atanipa ajira, ataniajiri, na uwezo wa kusimamia biashara zake mpaka mwenyewe akasema kwamba huyu dogo kwanza alikuwa anachelewa wapi, ili mradi tu na mimi nikaweza kupata mshahara mzuri ili niweze kutengeneza maisha yangu, niweze kusaidia wazazi wangu, ili na mimi labda nitakapofanya biashara naye labda miaka kadhaa niweze kuwa na familia yangu. Nia na mazumuni kwanza nipate mtaji, nitakapofanya biashara kwake yeye nijue mimi nia changamoto, ndoto yangu kubwa nifanye biashara ya kwangu nipate mtaji. Napataje mtaji? Kitu kikubwa nipate bosi, natafuta bosi, nahangaika nipate bosi wa kuniweza kufanya biashara zake ili aweze kunilipa na mimi niweze kujikwamua. Kitu cha pili, mimi ni msanii na uwezo wa kuandika, na uwezo wa kuimba na naandika mwenyewe pia. Hapa nilipo na baadhi ya nyimbo zangu na baadhi ya biti ambazo nishachonga kwa maproducer wa kule vijijini, Mtwara mjini. Kuna producer nishachonga naye biti, nishaandikia. Masasi mjini yupo producer ambaye huyo mimi naamini kwa huyo ndo amenisaidia naye kwa kiasi kikubwa. Mimi nilikuwa naenda studio akinisikiliza ninavyoimba kwa studio kwa kesi sijawahi kulipa hata shilingi 100. Alinikubali, nilikuwa na rekodi bure.
Bana mtazamaji wa Emotion Studio TZ, umeweza kumsikia kijana akielezea maisha yake au mkasa wake ambao Umemkuta toka akiwa awali mpaka hivi sasa, lakini huyu kijana pia ana talent ya usanii, yani ana talanta ya wanamuziki, ni mwanamuziki pia vile vile ni mwandishi mzuri. Kama wewe upo unataka mwandishi, huyu kijana anaweza kuandika. Kama upo unataka ajira ya kumwajiri huyu kijana, yupo anataka ajira, anahitaji haajiriwe. Unasema una nyimbo zako, unaweza ukatuimbia hata mistari ya wimbo mmoja?
Ndio. Naweza.
Basi tupe radha kidogo.
Hapa nitaimba nyimbo ambayo sijairekodi.
Sawa, haina shida.
Changu kipaji umejionea, fanya maajabu nione, maana nangaika na dunia nikilisakata tonge wangu Maulana.
Bana mtazamaji wa Emotion Studio TZ, yako ni ka snippet tu kadogo ambako ndugu yetu amegusia. Bana, cha muhimu hakikisha unamsaidia ndugu yetu, sababu msaada wako utakuwa ni kitu kizuri sana kwenye maisha yake. Na kikubwa hakikisha kwamba kwenye kioo hapo ana namba atakutajia, utaziona. Kwa msaada zaidi utaweza kumsaidia, sababu ukimsaidia yeye huwezi jua atasaidia wangapi nyuma yake ambao wanamtegemea. Asa cha mwisho bana, mi naomba utaje namba yako ya simu ili kwa yeyote atakayeweza kukusaidia aweze kukusaidia kwa kupitia namba yako ya simu.
Namba yangu ya Halotel ni 062 57 31 281. Airtel ni 0685 33 11 75.
Bana mtazamaji wa Emotion Studio TZ, sisi tumemalizana na mkasa wangu ambao alikuwa anaelezea kijana Suleiman, kijana ambaye amepitia matatizo mengi na anahitaji sapoti kutoka kwako. Sasa cha muhimu hakikisha unampa sapoti. Sisi ni watu wa Emotion Studio TZ, ungana na sisi kwenye kipindi kinachofuata cha mkasa wangu ili uweze kujua vingi na kufahamu mambo mengi yanayohusu vijana wa Kitanzania. Cha muhimu bonyeza alama ya kengele. Ulikuwa na mimi mtu wako wa muhimu Mohamed Chenge au Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Asante.
Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.